Ya askari wapya 734 ambao leo hii mnahitimu. Kozi hii imeendeshwa kwa fedha za serikali ambazo zote zimetolewa kwa maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Hivyo tunamshukuru sana kumpongeza Mheshimiwa Rais. Aidha, nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini Mbunge, kwa kupokea na kuridhia ombi la kuwa mgeni rasmi katika shughuli za ufungaji wa mafunzo haya kozi namba 31 ya mwaka 2023. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Vile vile nichukue fursa hii kuishukuru timu nzima ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayoongozwa na Mheshimiwa Mhandisi Hamad Yusuf Masauni Mbunge kwa namna ambavyo wametoa ushirikiano mkubwa na katika kutusaidia Jeshi la Magereza kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Nashukuru sana wizara kupitia kwako Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Waziri na timu nzima ya wizara. Nawashukuru wageni wote waalikwa kwa upendo na ushirikiano wao walioonyesha kubali mwaliko wetu na kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu. Napenda kuwapongeza wahitimu wote kwa moyo wa uzalendo na kuamua kwa hiari yao kuacha alama hapa chuoni kupitia michango yao iliyotumika kununua jenereta, vifaa vyake, ujenzi wa kibanda cha ulinzi TB na ujenzi wa darasa na ukumbi, ambapo jumla imegharimu shilingi milioni 33,697,500. Vifaa vimekabidhiwa kwa uongozi wa chuo ili vitumike na kusaidia kutatua baadhi ya changamoto zikabili chuo chetu. Kaendelezeni moyo huo wa uzalendo huko mwendako kwa faida na maslahi ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Mambo ya Nchi, Jeshi la Magereza limeendelea kutekeleza maelekezo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwajengea uwezo wa askari wa Jeshi la Magereza toka ngazi ya awali kwa kuwapatia mafunzo yenye uweledi unaoendana na utekelezaji wa jukumu la kuwarekebisha wahalifu walioletwa magerezani. Ni mategemeo yangu kuwa wahitimu hawa wataonyesha tofauti na hapo awali kabla ya kupata mafunzo, kwa kuwa wameiva katika nyanja zote za mafunzo, yaani masomo ya darasani, vitendo na medani, na wamefaulu ipasavyo na kustahili kuwa wada na wadres wa Jeshi la Magereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki cha mafunzo ya awali ya askari magereza ni chuo mama cha Jeshi la Magereza ambacho kilianzishwa rasmi mwaka 1981 na kozi ya kwanza ilikuwa mwaka 1982. Hivyo kozi hii inayohitimishwa leo ni ya 31 toka chuo hiki kizinduliwe. Pamoja na changamoto mbalimbali zilizopo na zinazojitokeza katika chuo hiki, jeshi limeendelea kukabiliana nazo kadri ya hali ya kibajeti ya serikali inavyoruhusu. Hata hivyo, katika kuboresha vyuo vyetu vyote vya Jeshi la Magereza, tumejipanga katika bajeti ijayo mwaka 2024/25 kuvifanyia maboresho makubwa ya miundombinu ili kuwezesha ufundishaji wa askari uwe wa kiwango cha juu, kwani tunatarajia baada ya muda fulani tukikamilisha zoezi la kupitia upya mitaala yetu kupokea askari kutoka nchi jirani za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi wanachama wa Jumuiya ya Kusini Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Kwa hiyo katika mpango wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa kufanya maboresho makubwa ya vyuo vyetu. Hivyo nitaomba wizara ituunge mkono kwenye hili Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri, nimeshuhudia na wasanii, wanamuziki, wacheza ngoma wametuimbia wimbo mmoja hapa, usia wa wazazi au nawashukuru wazazi. Kanuni, taratibu na miongozo ili kila aweze kutimiza ndoto zake alizokuwa nazo baada ya kupata ajira ya Jeshi la Magereza. Na hakika kila mmoja wenu ndoto yake ni kuhakikisha au kuona kwamba anaendelea kulitumikia taifa ndani ya Jeshi la Magereza kwa akili na uwezo wake wote mpaka kufikia hatua ya mwisho. Kila mtu hapa kati yenu anatamani kuwa CGP siku moja, si ndio? Huwezi kufika ngazi hii kama hutokuwa na nidhamu, Heshima, kufanya kazi kwa weledi, kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo hiyo mnawapa challenge kwenu. Mnapofanya kazi myazingatia hayo, mtafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhira hii ni ya kwako, lakini niliona niyazungumze mawili matatu niwape msingi wa kwenda kuanzia maisha ya vijana wetu hawa, ili huko wanapokwenda wasiharibikiwe. Sitarajii baada ya muda mfupi kuletewa mashtaka ya kinidhamu ya nyinyi askari mnaohitimu leo. Mmesema mmeiva. Sasa kuiva kwenu nione katika utendaji wa kazi zenu. Sitarajii mashtaka ya kinidhamu. Tunaelewana? Kila la heri.